Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliofahamika kwa majina ya Jafet Didas na Shabani Maelezo ambao wanatuhumiwa kumuua dereva bodaboda kisha mwili wake kuutelekeza pembezoni mwa barabara ya Sitalike. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amesema watuhumiwa hao wamekamatwa mkoani Rukwa kisha kuonyesha walipouzia pikipiki hiyo. Kutoka hapa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni Jafeti Pangani Didas miaka 92, mkazi wa wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa, na Shabani Saidi Maelezo miaka 64, mkazi wa Urumi wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa. Watuhumiwa hawa wamehusika katika tukio la mauaji ambapo mnamo tarehe 24 Julai 2024 saa 1 usiku katika kitongoji cha Kiloleni kijiji cha Sitalike tarafa ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi walimuua Michael Geoffrey Mkuyu miaka 23, dereva wa pikipiki ambaye ni bodaboda mkazi wa Makanyagio Mpanda, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya ubavuni wa kushoto na kulia, na kisha mwili wake kuutelekeza pembezoni mwa barabara na kisha kuondoka na pikipiki yake yenye namba ya usajili MC 163 CKC aina ya Boxer.
Wasafi Media imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya dereva bodaboda katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo wamesema wizi wa pikipiki umekuwa kero kwao, huku wakilishukuru jeshi la polisi kwa kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao.
Imekuwa kero sana kwa watu ambao wanatuibia sana pikipiki na kwenda kutuzuru. Tunaombeni mtusaidie sana. Tumekuwa ni watu wa kuhangaika hadi tunaogopa kupeleka abiria sehemu mbalimbali. Tunajua kabisa huyu mtu anaweza kutuzuru.
Nalipongeza sana jeshi la polisi pamoja na watu walioweza kushirikiana kuweza kuwakamata hao wahalifu.
Kweli kazi hii bwana, kweli ina changamoto, na changamoto zake ndo kama hizo. Mtu anakuja kuchukua hapa, ufahamu ni nani vizuri tu, umeongea vizuri, anaweza kuchukua, mkaenda stendi mkarudi, mkaenda airport mkarudi barabara, hata nataka nipeleke kijiji fulani hivi, kuna jamaa nenda kumcheki pale mambo ya fafu, tunarudi kwa siku tayari una imani naye, lakini kumbe mwenzako ana laki jambo. Kwa hiyo unakuta kidogo inakuwa ni ngumu sana sisi kutegua mtego huu kutokana na kwamba mazingira yenyewe yanakuwa ndio kama yako hivyo.
Nikimshukuru kamanda RPC na jopo lake zima kwa kuhakikisha kuwapata hawa watu, kwa sababu kwanza waliweza kumtoboa macho yule kijana ili kupoteza ushahidi, kwa sababu macho tunatambua kuwa huwa yana lenzi ambayo anaweza akaangalia mara mwisho mtu aliyefanya tukio lile ni nani, lakini waliweza kumtoboa macho. Lakini kwa kuwa wao ni kazi yao ya kuweza kumpata mhalifu, wamefanikisha katika hilo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa jeshi la polisi mkoani Katavi